Nimekuja hapa on behalf of our CEO, Madam Irene Mureithi, ambaye through program ambayo tuko nayo ya emergency response to schools, tunaweza kugawa chakula kwa mashule ambayo wako na challenges. So in terms of Baringo County, you are one of the beneficiaries of this program ambayo is a pilot program na ambayo pia we are hoping kwamba ita grow because we understand that the need is high, right? So we came here mainly to bring the food items that you see before you. We have brought some maize, tumeleta beans, tumeleta cowpeas ama thoroko yenye nasikia ndio favorite, tumeleta ndengu, tumeleta mchele na mafuta ya kupika. Now, Child Welfare Society of Kenya ni organization ambayo inahusika haswa na masilahi ya watoto. Sawa sawa. So basically your welfare, that is what it looks at. And when you talk of children's welfare, we are talking about being able to protect the rights of a child. Si mnajua rights za watoto kulingana na sheria? Yes, so we are one of the custodians of those rights. Okay? So and some of the things that we try to protect, ama we talk about when we talk about child protection is vitu kuhusu tuseme child trafficking, child labor, and when it comes to this food, we are talking about trying to mitigate issues za children getting into crime or getting into conflict with the law. We are trying to mitigate issues of early pregnancies, early marriages, because of tuseme lack of fees ama pesa, sababu nimesikia that is one of the issues that is affecting us. Ni kweli? Mimi kama singesoma, I would not be here standing in front of you. Your teachers, kama hawangesoma, hawangekuwa hapa kuwafundisha. Si ni kweli? So, you want to have a good life or to have a better life, ili msaidie wazazi, you have to read. Because that is the season, venye nimeambiwa, that is the season where you are at. Okay? Hii age yenu, someni. Someni ili na nyinyi msaidie watu wa kwenu. Si ni kweli? Yes, because how else will your lives change? How else will your parents' lives change? Do we understand what I'm saying? Yes. Yes. So our purpose basically is just to help to protect your rights and to make sure that you grow well. And this is why we are here. Hii chakula is just to help you to maintain yourselves ama to retain you in school so that msipate nafasi ya kwenda kwingine. Na pia ni muhimu niseme, you also need to be careful of kudanganywa, because those are some of the issues. Utapata mtu hapo nje akwambia, "Ah, kuna hii, kuna hii," vitu ya haraka. Try and mjitoe kwa maneno kama hiyo, because that is the only way we will make sure that your futures are secured. Hakuna watu wanakimbia nyumbani ati hakuna chakula, oh, sijui niko njaa. Chakula ikiwa, we don't expect you to get into criminal activities. Chakula ikiwa, we don't expect you to ati unaacha shule unaenda kutafuta kazi kupata pesa ya rahisi. Si ni kweli? Chakula ikiwa, we don't expect young girls to be getting pregnant wakiwa shule, ama hata vijana unasikia, "Oh, kijana siku hizi amekuwa baba nani." Tunaelewana? So hii chakula imekuja ili isaidie kupunguza some of those issues. Si ni kweli? So as it is here, tafadhali take it as it has come, appreciate it, appreciate the opportunity that you have, because as you heard, at this point we are only able to support 23 schools. Baringo County iko na shule ngapi za secondary? Si ni nyingi sana? So you happen to be one of the lucky people who have been able to get this support. So what we expect of you ni kwamba mkae shule, msome. Wenzenu ambao walienda nyumbani pengine sababu ya shida ya chakula ama kitu kama hiyo, waambie warudi shuleni. Sawa sawa? Sababu kuwa shule ina umuhimu wake, si ni kweli? Ama mnafikiria mtabaki shule maisha yenu yote? No, you will have to leave. And once you leave, then what kind of life will you have if you do not stay in school? Tunaelewana?